Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kutoka katika kurasa rasmi wa Chawa Pro Max, yani anajiita sasa hivi Chawa Presda. So kutoka katika kurasa wa Baba Levo ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha kuwa Baba Levo yupo katika ujenzi wa gorofa lake. As you know, Chawa Pro Max kutoka Mwijaku pia ana gorofa, lakini Baba Levo naye ameamua kuja na mapinduzi makubwa, ameamua kuja na kujenga gorofa lake la mara ya kwanza kabisa. Ameweza kushare hizo video kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini hakuwa peke yake, pia amemuita mke wake ambaye ni Mama Ruby katika sehemu ya ujenzi wa gorofa lake. Kama unavyojua mzee Baba Levo ni mzee wa mikeka, yes. Anacheza sana kwenye makasino haya, anakuwa anaweka hela nyingi sana hadi milioni 40, na yeye ni kawaida akipata hela kuweka kule anaona sio shida. So ngoja nisome alichoandika Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo alianza kwa kucheka, akaandika Chawa Presda, heshimuni mikeka, akaweka alama ya kusmile hapo. Lakini Baba Levo hakuishia hapo, akaendelea na kuandika kuwa nitakuwa naweka historia ya maisha ya kasino. Pia najua wasanii wengi hawana hela, wana madeni kwenye mabenki na wengine wanadaiwa na wasambazaji wa muziki. Nasisitiza, baada ya miezi mitatu nitakuwa msanii nambari 2 kwa hela Tanzania. So Baba Levo ameweza kuandika hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi sana wamekuja kumpongeza. Jux pia amekuja hapa amempigia makofi kwenye sehemu ya comment section. So watu wengi sana wameweza kumpongeza Baba Levo kwa hatua ambayo ameifikia ya kuamua kujenga gorofa kutumia hela za betting kwa ajili ya manufaa yake ambayo yatamletea faida baadaye. So una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo Baba Levo amelifanya? Tafadhali tupia comment yako hapo kwenye sehemu ya comment. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza. Chao.